Watu wanauliza Caritas ni nani? Caritas ni wale watu wenye wanasaidianga immigrant, wanasaidia ni si wa Kenya peke yake, wanasaidia all nationality like Filipino, African, nani wote. Wanasaidia, wanapeanga watu shelter, alafu hao ndio pia wanaandikianga watu wenye wanataka kurudi nyumbani, wenye walikuwa wanateswa na madam ama watu wenye walikuwa wanatupwa nje na madam, you understand? Alafu pia Caritas ni wale watu ni kama ma NGO, ma UAA, ma UN. Mnaonanga wale wakimbizi wenye wanakuanga Kenya alafu UN inawasaidia. Sasa ni kama hawa sasa, kama ni Caritas. Alafu sasa kupata hawa makaritas, mimi nakuanga na namba yao, but pia namba yao iko online. Unasikia? Ukienda kwa Google alafu Google Caritas Lebanon watakuletea hapo, baby girl. Alafu hiyo ya kwanza wamekuandika pale Caritas Lebanon, utachukua kuna namba yao ya kupiga hapo na kuna namba yao ya WhatsApp hapo, baby girl. Mnanisikia? Yeah. Alafu baby girl, acha nirudi nyuma kwa consultant. Consultant ni nani? Consultant ni kama embassy, but sio embassy. Consultant ama ni Mr. Kasim ni lawyer. Yeye ni lawyer alichaguliwa kusimamia Wakenya. Yeye ni lawyer kusimamia Wakenya. Yeye ni kama lawyer mwenye ukimwendea kuja kudefend kwa madam bila kumulipa, you understand? Yeye ni lawyer mwenye kama unateswa na madam, yeye ataamua aongeleshe madam, alafu madam akulipie ticket urudi. Yeye ni lawyer mwenye wewe utachukua bila kulipa kufanya nini? Kwenda kuambia madam, yeye kwenda kuambia madam kama anakutesa na uwezani na huyu msichana mrudishe kwao. You understand? Yeye ni kama yule lawyer mwenye utachukua aende kwa madam, kama madam akulipangi afanye nini? Aende aongeleshe madam akupe. Lakini Mr. Kasimu yeye ni out of yeye ni different. Yeye ni yule mtu mwenye ataenda wasikilizane na Waiguru, wewe utakuwa mubaya. Yeye mwenye ataenda Waiguru amulipe, alafu wewe utakuwa mubaya. Sasa baby girl, Caritas ni a little bit better, mimi nimekuja nika understand a little bit better. Alafu pia huyu consultant wetu ni yule mtu mwenye anachukuanga msichana anapeleka kwa Caritas. Sasa yeye kama ni vile yeye ni lawyer, yeye akikupeleka kwa Caritas inakuanga a little bit easier and a little bit faster, you understand? Yeye akikupeleka yeye kama yeye kule, yeye at least atakuwa anakuwa at least yani kukuandikisha inakuwa haraka haraka kurudi nyumbani. Lakini sasa yeye ni mtu mwenye hataki kuchoka. Yeye anataka tu akae tu apate pesa kwa sababu wewe ni Mwafrika. Wewe ni Mwafrika, hata ukilia ulie, lazima anatakanga watu walinyani, anatakanga wale watu wenye yani wanaongeanga. Unaelewa? Akiona mtu anaongea sana kama mimi, unablokiwa kama mimi. Akiona mtu mwenye umeanza kuchanuka chanuka sana, unablock. Yeye anatakanga wale wasina wenye akibombeleza tu na maneno matamu wanasikiza. Sasa baby girl, hiyo ndio inakuwa different ya Caritas na Mr. huyu Mr. Kasima ama huyu consultant, baby girl. Sasa baby girl, I will just suggest kwa saa hii sijui penye hii Caritas inakuanga, sijui yani location yake inakuanga wapi, baby. But mimi nikiangalia kwa map sio mbali na penye mimi naishi. That means like 30 minutes walk. Sasa baby girl, kwa hii wiki nita make sure nimeenda huko, nimejaribu kuitafuta penye huko, ndio baby girl, ukikuwa na shida tunaenda tuko direct.